Ndugu zangu wapendwa, nawapongeza kwa kuja kushiriki hija hii. Mmeitikia kwa wingi, inapendeza. Tujipigie makofi. Tunasikitika wale ambao hawajafika, lakini nitawauliza baadaye, utanipa hiyo orodha. Labda wana matatizo, labda kuna msiba. Tunasema kwa tunasherehekea huku sisi, kumbe wenzetu wana matatizo. Lakini nyie mliokuja, ninaamini mtaona faida ya kushiriki hija kama hii, kama mlivyojitokeza kwa wingi. Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na wakati huu ni kipindi cha toba. Ndio maana mnaona masomo yanatuelekeza kufikiria juu ya toba. Leo kwa namna ya pekee tunatafakarishwa juu ya kufunga. Wajibu wa kufunga ni kati ya wajibu au mazoezi ya kiroho yanayofanyika wakati wa kipindi cha toba. Wakati ambapo taifa zima kama kanisa la Mungu tunaitwa tufanye toba, tunapendekezewa matendo ya kutenda, mojawapo ni kufunga. Na leo tunaambiwa kwamba lengo la kufunga ni kufanya mwili wa kiroho ujitokeze zaidi kuliko mwili wa chakula. Ni kama vile tunajibandua. Wanadamu ni mwili na roho, lakini katika kuumbwa kwake hivyo kuna sehemu ambayo malimwengu yanachangia katika kuwepo kwake mwanadamu. Chakula na furaha za maisha na mengine ambayo tunashikamana nayo, haya yote yanaunda sehemu ya nje ambayo ni ya kimwili zaidi. Lakini kuna sehemu ya ndani ambayo ni ya kiroho inayomuumba mwanadamu. Haya ya nje yanaweza yakatamalaki yakafanya ile sehemu ya kiroho isijitokeze sana. Kwa zoezi la kufunga ni kama vile tunajitenga na yale ya nje ili kuacha ile nafsi ya kiroho iweze kujitokeza zaidi, ambayo ndio inayoungana na Mungu zaidi. Katika fursa hii ya kufunga tunaambiwa baadhi ya makosa ambayo yanajitokeza kwa pale tunaposema tunafunga. Nabii Isaya ameongea vizuri sana akisema kweli mnafunga, na wakati fulani mnamuuliza Mungu, kwa nini huoni tunavyojitaabisha? Lengo la kufunga si tu kutaabika, si tu kufurahia mateso. Wengine tunafunga ili kujionyesha kwamba tumefunga, kwa sababu tuna mashindano, nani amefunga zaidi. Na wengine wanasema mimi hata ikipita Kwaresma naendelea kufunga. Na akisema vile maana yake anataka wengine waseme, ah, anaweza sana huyu. Tangu siku ya Jumatano ya Majivu tuliambiwa masuala haya ya kiroho, mtazamaji wako mkubwa ni Mungu wako, msikilizaji wako mkubwa ni Mungu wako. Lakini katika silika yetu tunajikuta wakati fulani tungependa kama anafanya kitu kizuri na watu wengine wajue. Tunatafuta kila namna wengine wajue. Leo Nabii Isaya anatukumbusha, anasema kweli tunafunga, lakini mara nyingine tunafunga ili kujitangaza. Tunafanya matendo ya kiroho waziwazi ili kujitangaza, ili kujitafutia utukufu. Na wengine tunafanya mazoezi hayo ya kiroho kwa sababu tunatafuta jina, watafuta jina kwamba watu wakifika mahali wakasema yule kweli ni mcha Mungu fulani yuko pale. Unaweza hata ukafanya matendo ya kiroho kwa dhati ili upate uongozi. Ujionyeshe tu kwamba nipo na maslahi. Na katika hali hiyo tunafanya hivyo kujiridhisha wenyewe na thawabu yetu ni ndogo. Leo Nabii Isaya anatukosoa, anatuambia kufunga ni wajibu wenu, lakini katika kufunga kwenu kuna mambo ya msingi ya kufunga ambayo mnatakiwa kuyazingatia. Katika kufunga kwetu anasema kwanza, mfungo wote utakaojichagulia, mazoezi haya ya kiroho unaojichagulia, la kwanza ni kufungua vifungo vya uovu.
Tukafunga kweli. Naposema mazoezi ya kiroho, hata hili la hija ni zoezi la kiroho. Ni aina moja ya mfungo, kwa sababu umejikatalia furaha za nyumbani kwako, umekuja hapa katika mazingira haya. Mnaotoka ukanda wa joto Mkurwe kule, mnafika hapa mnashangaa baridi kidogo. Mmetoka ambako mvua ni za kubahatisha, mnashangaa huku zinanyesha nyesha tu. Katika mazingira haya unalazimika kuishi katika hali tofauti na uliozoea. Hili ni zoezi la kiroho. Sasa kama umekuja kwa lengo lingine lolote, leo Nabii Isaya anasema cha kwanza umekuja hapa kufungua vifungo vya uovu. Yaani kwa muda wote unahisi kuna uovu fulani umekufunga funga. Sio kufunga usitembee, lakini unakuvutia huko, ukishafungwa unavutwa huko. Unaposema uovu tusifikirie maovu makubwa sana, kwamba umeua mtu, umepiga mtu, pengine huko ni kukubwa sana. Lakini kuna maelekeo ya uovu ambao unasikia umefungwa nayo. Wote tunajua mizizi ya dhambi. Mizizi ya dhambi, unaweza kukosa kiasi. Sema hii ni maelekeo ya uovu. Unaweza kuwa na mtu wa hasira hasira kila wakati, mtu wa kauli za kukatisha tamaa, mtu wa kukata tamaa wewe mwenyewe. Hayo yote, mtu wa kudokoa dokoa, kwamba kuna kitu cha wote lakini unapenda upate zaidi kuliko wengine, uchoyo, ubinafsi wako. Hivi ni vifungo vya uovu na vimeshindikana katika maisha ya siku zote. Tunahudhuria misa asubuhi, tunahudhuria misa Dominika, tunasikia mafundisho, tunaenda kwenye jumuiya, lakini bado maelekeo haya yamebaki, vifungo hivyo vya uovu vimebaki. Tunashiriki yote hayo, lakini tunajikuta bado maisha yetu si mazuri hivi. Tunafunga sasa. Bwana Yesu anasema hamwezi kufunga kama yuko na nyinyi. Tukiwa na maelekeo ya uovu, maana yake amejitenga nasi. Tunafunga ili arudi. Akiwepo na mambo yote ni shwari, unaweza ukasema nimekuja kutalii. Hapa umekuja kwenye utalii wa ndani. Kama mambo yote ni mazuri na mbele ya Yesu Kristo unasema niko vizuri, ni utalii wa ndani. Lakini ukishaona kwamba kwa sababu ya namna yangu ya kutenda Bwana Yesu amejitenga na mimi, nahitaji kufunga. Kufungua vifungo vya uovu. Kutokana na kauli ya Nabii Isaya, basi kila mmoja ajitafakari. Soma Isaya 58 sura ya kwanza hadi ya 9. Kila mmoja ajitafakari, hivi mimi nina vifungo gani vya uovu ambavyo nataka kwenye hija hii vifunguliwe, kwenye mfungo huu wa Kwaresma vifunguliwe. Hii hauhitaji kuambiwa na watu. Utaambiwa na watu kwa makosa yale makubwa ambayo yako waziwazi. Umepigana, umetukana na wote wamesikia, watakwambia wewe unatukera 1 2 3. Kuna mengine watu hawakwambii. Ni vifungo vya uovu tunatakiwa tuvifungue wakati wa mfungo. Zaidi ya kufungua vifungo vya uovu, maana yake na kulegeza kamba tulizofungwa nazo, ni wakati wa kufanya ukarimu. Nabii Isaya anasema saumu nayoitaka washirikishe watu mapaji yako. Hapa ametolea mfano wa chakula. Kweli hapo watu wanaishi bila chakula, wapo watu wanahitaji huduma. Tusiseme kwamba kila mtu ana shamba lake, kila mtu atafanya. Kuna watu hawakupata. Washirikishe watu sehemu ya chakula chako, na kama umejinyima chakula, basi seme kitamfaa mmoja. Hapa tuko huku, tunatoka maparokia mbalimbali, kwenye miji kama Mbeya, hata mingine mikubwa mikubwa, Tukuyu, Kyela, Vwawa, Tunduma na kwingineko. Wapo watu ambao wakati fulani hajui atakula nini, na hahitaji kukuambia. Wewe ukipita mtaani ukaona asubuhi asubuhi kijana anapiga mwayo, ni ujumbe tu kwamba hajala chochote. Na ndio maana ukisimama mahali anaweza kukuambia no, sijala leo. Sio kwamba ni mwehu, anakuomba msaada. Kwa hiyo Wapo watu hata nyakati hizi, hata katika mazingira haya, hajui hata kula. Mtendee kwa ukarimu. Hii ni zoezi kubwa la kufungua vifungo vya uovu pia. Inawezekana kwa muda wote tulikuwa tunawapuuza, tunasema hawafanyi kazi, ni wavivu kweli, lakini kwa sasa si swala la kufikiria kalime shambani, ni swala la kuganga hii njaa alionayo. Ninapopita unakuta vijana wamekaa kijiweni asubuhi asubuhi, unaona kabisa kwamba wana njaa, wana njaa. Ni wakati wa kufikiria hao waliokosa mahitaji muhimu. Kama kweli wote wana chakula, je, ni wote wana dawa za matibabu ya magonjwa yao? Si kweli. Juzi nilikuwa gerezani kule Rwanda kuwatembelea wafungwa, wanahitaji. Wasimamizi wa gereza wanawahudumia, lakini wana mahitaji. Mwingine anakuja anakuambia, kwa kweli naomba msaada, naomba msaada, na nimesikia hapo nje wanauza mkate, ninunulie mkate. Kuna wengine wanasema kumbe anahitaji hata nguo. Kuna wengine anasema mimi sina sabuni, sabuni anayotupa haitoshi, lakini nahitaji kufua. Ni binadamu, nahitaji kufua. Wahalifu wako kule. Kuna wengine wanahitaji, wana magodoro lakini hayatoshi au yamechakaa. Sema au godoro tu moja au kiti. Kuna wanaposali wanahitaji viti au kiti cha plastiki. Sema kumbe pamoja na jitihada zote za kuhudumia bado watakuwepo watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Nasema kumbe kweli kiti cha plastiki kinauzwa 20,000 si ngapi? Kumbe ningeweza kimoja kwao kina thamani. Pale kuna jumuiya za Wakatoliki, Waluteri, wa Sabato ndani ya gereza. Na wana vitu vyao. Wanaposali wa Sabato wana viti vyao vimeandikwa majina Sabato. Sema naona baba, sisi hapa hivi viti tumeazima vimeandikwa Sabato. Sasa maana nini? Kweli kama umekosa kumpa chakula, lakini wapo wanaohitaji dawa. Wapo wanaohitaji dawa. Hata hilo lingekuwa ni tendo jema ambalo linatusaidia kufungua vifungo vyetu. Bado wapo wanaohitaji nguo. Kwenye miji tunao watoto ambao hawajui walale wapi, wanazunguka. Ustawi wa jamii wanajitahidi kuwakusanya, lakini mwisho wanapelekwa kule hawapati mahitaji, wanatoroka, wanaona afadhali aende akahemee mtaani. Wanalala kwenye magunia na majengo ambayo hayajakamilika, wanalala humo. Watoto wadogo wadogo. Lakini hawa maana yake wana wazazi mahali fulani, wana ndugu mahali fulani, na ndugu hawajahangaika kuwatafuta. Hapa tunaambiwa na Nabii Isaya, usimfungie macho ndugu yako wa damu moja. Lakini watu wametelekeza watoto, wametelekeza wenzao na wanahangaika. Aliko kule anajifanya kama hajui kwamba kuna shida hiyo. Wale watoto wana wazazi, wana babu, wana bibi, wana mjomba, wana shangazi. Lakini ukienda mjini pale utawakuta wanazunguka zunguka. Baba Askofu Chengula aliwakusanya, wamekaa kaa pale, baadaye wameingia tena mtaani. Leo Nabii Isaya anaposema gawa chakula chako, tuwafikirie na hao ambao tunajua kwamba wana mahitaji. Kuwavika walio uchi, ndio, na nguo hata za ziada. Nyakati hizi pengine huwezi kumpa tu mtu nguo, mwingine anasema sihitaji. Lakini tukifungua macho yetu na tukasikiliza, tunaweza kuwakuta kuna wenye mahitaji pale ambapo tuna kitu cha ziada. Nabii Isaya anasema tuwavike walio uchi, usimkwepe ndugu yako wa damu yako. Haya yote ndiyo yanayounda mfungo. Mfungo si tu kusema sinunui bia sasa, nilikuwa nakunywa bia, sinunui bia basi inatosha. Sili nyama, nilikuwa napenda nyama kwa lazima hii au Ijumaa hii sili nyama basi inatosha. Hapana. Haya, kwa kuacha kwangu hicho nachokiacha, nafungua kifungo cha uovu. Kwa kujikatalia, kwa kugawa hiki chakula, hapo sasa naonyesha ule upendo.